Apambane, apambane, tupambane si wote, aingie kwenye mziki na malengo, so asiingie mimi nafuata kumpindua fulani. Ingekuwa mimi nafuata kumpindua fulani, ingekuwa kambini kuna msanii mmoja tu. Aje tufanye mziki si wote, akibahatika kutupindua basi akae. Ila kikubwa focus, aride ngoma nzuri. Yes, apendwe, ajitahidi awe na heshima kama sisi ambao tumetangulia tuna heshima, tuna wakubwa zetu tunawaheshimu. Kwa hiyo na azingatie tu kazi, kazi ikiwa nzuri basi ataingia mtaani. Yeah.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa B Mamba TV, na kwenye mic upo na JR tena kwa mara nyingine, na mbele yangu hapa niko na Janja. Nikizani wengi wetu tunamfahamu hapa, na ambao hawajapata kumfahamu labda watamfahamu kwa majina pia, na atajitambulisha peke yake, maana nishamtambulisha. Lakini kitu zaidi ambacho ningependa tuzungumzie leo ni maisha halisi ya Janja Nesto, alafu ndo mengine atafuatia baadaye. Mambo vipi kaka?
Shwari sana.
Kama kawa? Harakati zikoje?
Niko poa.
Kwa majina tena.
Mimi naitwa Janja kile kibwana Bembe Mega Superstar. Yeah.
Leo ningetaka tujue maisha halisi ya Janja Nesto ambayo labda mashabiki hawajui na pia watu wengine hawajui.
Haina shida.
Tungependa ueleze
Maisha gani sasa?
maisha halisi ambayo unaishi nje na mziki.
Mimi sina maisha yote tofauti na mziki. Mimi maisha yangu yote naegeza kwa mziki.
Kwa mziki, wala hakuna shughuli nyingine ambayo unaifanya nje na mziki.
Sijishughulishi na vingine mimi.
Pia leo ningependa kujua Janja Nesto huwa anapenda nini zaidi kutoka kwa msanii hapa kwetu nyumbani ambaye ni Nyago Men, kitu ambacho kinakufurahisha zaidi kati ya vitu vyake vyote
Kitu ambacho kinanifurahisha kwa Nyago Men
ne ambacho nakipendelea zaidi.
ni vile tunapendana tu, mimi na yeye, ananipenda ndio kitu na mimi napenda kutoka kwake.
Pia tungetaka kujua tena ni kwamba mnapendana pia, lakini ni kitu gani ambacho labda haijawahi kutokea mkakwaruzana, maana mkwaruzano haikuwa inakosea kutokea kwenye maisha.
Cha kwanza mikwaruzano inatokea kwa mtu ambaye amheshimu mtu. Mimi namheshimu, namchukulia kama blaza yangu, father kwenye pande wa muziki, kwenye maisha ya kawaida kama kaka yangu mkubwa. Kwa hiyo sijui kama itatokeaga siku tukaulizana, maana mimi namheshimu sana.
Nje na msanii Nyago Men ambaye wewe unasema ni mfalme wa muziki hapa, ni msanii gani mwingine ambaye unamheshimu zaidi yake labda?
Mi wasanii ambao nawaheshimu ni wale ambao wananizidi miaka na wale ambao wametangulia sana kwenye game mbele yangu. Yeah.
Pia nikiangalizia siku hizi kuna dogo fulani ambaye amekuja, tunaweza kusema ni chipukizi ambaye amekuja siku hizi. Na pia kwamba kuna kauli ambayo alitumia kwamba wewe kuikaa mbele yake anaweza akakupitua kimziki. Vipi ile kauli wewe umechukuliaje?
Mi kauli hiyo nimechukulia poa, maana yeye ndo anajua jinsi gani amekuja. Ila hivi vichwa kuvipitua ina ugumu, maana wapo watu ambao ni wakali kuliko yeye na bado hawajatutoa sisi. Kwa kututoa sisi, kama amejipanga vizuri inawezekana, ila kwa mtazamo wangu na kwa mafikirio yangu na kwa uwezo wangu haiwezekani.
Pia umezungumzia hapo kuko watu ambao ni wakali zaidi, hawajaweza kuwapitua. Unahisi ni watu gani ambao wapo kwenye game na hawajaweza kuwapitua, labda unaweza kututajia mmoja wapo?
Upcoming tupo wengi, wewe angalia upcoming wote, alafu ndo ujue ni kina nani na kina nani.
Mimi naweza nikaangalia ambao unahisi labda tunaweza tukahisi tofauti mimi na wewe, ambao unahisi huyu hapa ndo hawezi akafikia ile level ambayo sisi tupo.
Unahisi wewe ni nani?
Mimi siwezi nikahisi yoyote, maana mimi sina kwenye game ya muziki, maana wewe ndio upo kwenye game.
Wewe ukiwa host lazima ushaingia kwenye game ya muziki, natakiwa ufuatilie muziki.
Nafuatilia, lakini wewe ambayo
Na ndio maana mimi nilikwambia upcoming tupo wengi, na wewe kama ushakuwa host ushajua upcoming ni fulani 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 fulani. Kwa hiyo natakiwa wao wajue.
naweza nikawajua ambayo wewe unahisi ambaye huyo unataka utaje hata mmoja wapo kati yao.
Mimi niliongea upcoming na upcoming wapo wengi, kwa hiyo kuwataja jao.
Jao. Pia tungetaka utende neno moja, maana nikiangalizia muda unaenda, pia neno moja kwa mashabiki na pia Umwambie neno moja huyo jamaa ambaye ametoa kauli ile, pia na neno nyingine kwa wasanii wenzako pia.
Mashabiki mimi nawapenda na nashukuru wananipenda, wazidi kufuatilia mziki mzuri, maana mwaka huu ni mwaka ambao tumeahidi tutafanya kazi sana. Wasanii wenzangu tuendelee kujituma, maana safari bado ni kubwa, ila tukimtanguliza Mungu tutafika. Kwa hiyo jamaa ulisema nani?
Yule jamaa ambaye ametoa kauli ile ambaye ni Chipukizi, sijui kama jina hapa nimemsahau kidogo.
Apambane, apambane, tupambane si wote. Aingie kwenye mziki na malengo, so asiingie mimi nafuata kumpindua fulani. Ingekuwa mimi nafuata kumpindua fulani, ingekuwa kambini kuna msanii mmoja tu. Aje tufanye mziki si wote, akibahatika kutupindua basi akae. Ila kikubwa focus, arrange ngoma nzuri. Yes, apendwe, ajitahidi awe na heshima kama sisi ambao tumetangulia tuna heshima, tuna wakubwa zetu tunawaheshimu. Kwa hiyo na azingatie tu kazi, kazi ikiwa nzuri basi ataingia mtaani. Yeah.
Mimi sitakuwa na mengi ya kuongea. Bila kusahau nyuma kamera nipo na Defender. Usisahau kusubscribe, like na comment na kushare video zetu kwa wengi zaidi. Asante sana.